Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekuwa akikabiliwa na maswali magumu bungeni kuhusiana na fedha zilizomsaidia katika kampeni za urais. Utata wa rindima katika uchaguzi wa Jubaland baada ya upinzani kumkataa rais mpya ambaye ameahidi kufanya kazi na serikali kuu. Umaskini barani Afrika wasababisha wasichana kupiga sindano za kupanga uzazi kwa kushindwa na bei ya sodo.
Na katika michezo, utani wa jadi kuhamia Ulaya. Nahodha huyu wa Harambee Stars huenda akahamia katika ligi ya Ubelgiji na kukutana na nahodha wa Taifa Stars.
Pink or orange. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amekuwa na wakati mgumu bungeni akijibu maswali kuhusu udhamini uliotolewa wakati akigombea kiti cha urais. Shinikizo zinamtaka aeleze kwa undani kuhusu utaratibu ambao umefichuka wa fedha zinazoingia kutoka kwenye akaunti yake, ambayo inaonyesha jinsi wafadhili walivyokuwa wanatuma pesa katika akaunti hiyo wakati anawania kuwa rais wa chama kinachotawala cha ANC. Chama Omar Matata ametuandalia taarifa hii.
Ilitarajiwa kuwa ni mpambazuko mpya, lakini badala yake Rais Cyril Ramaphosa amenasa katika kashfa moja inayohusisha kampeni yake uchangishaji fedha za kampeni CR17. Statimenti za benki zilizosambazwa katika mitandao ya jamii zilionyesha wafadhili wa kampeni yake kuwa ni rais wa ANC na wapi fedha zilikwenda. Bungeni hii leo, rais alikanusha madai kuwa alifanya jambo lisilo sawa.
Others have a more sinister agenda, using leaked information selectively to undermine the positive changes that have been brought about in our country since the 54th National Conference.
Wengine wana ajenda mbaya kutumia maelezo yaliyovujishwa kwa siri ili kudhoofisha mabadiliko mazuri yaliyoletwa nchini mwetu tangu mkutano mkuu wa 54 wa taifa. Sasa nahitaji kusema kampeni ya CR17 ilikuwa ya halali.
Now, I need to say the CR17 campaign was a legitimate forward-looking.
Lakini statimenti hizi za benki zinahusishwa na tatizo kubwa zaidi ndani ya chama tawala cha ANC. Ugomvi wa kisiasa ndani ya chama ulianza miaka miwili iliyopita wakati Ramaphosa alipochaguliwa kiongozi kushika wadhifa wa Jacob Zuma. Upande rasmi wa upinzani unauliza maswali magumu kuhusu wafadhili wa kampeni ya Rais Ramaphosa ni akina nani na ushawishi gani wanaofanya.
The source is not the issue.
Chanzo cha michango siyo tatizo, sijali.
Anybody can give a contribution to Mr. Ramaphosa. I couldn't be bothered.
Ni kwamba wachangaji hawachukui marupurupu ya taifa baada ya michango yao.
It's that those companies do not claim the benefit from the state subsidy.
Lakini hili linaleta suala hata kubwa zaidi kuhusu uchangishaji wa fedha wa vyama vya siasa nchini Afrika Kusini. Wachunguzi wanasema kashfa hii inasababisha suala kubwa liulizwe la kama vyama vya kisiasa viseme wazi fedha zao zinatoka wapi. Hiki bila shaka ni kipindi cha kuaibisha sana katika urais wa mwanzo mwanzo wa Ramaphosa. Haijulikani wazi ni jinsi gani utamalizika, lakini wananchi wa Afrika Kusini wanatumai kuwa kashfa hii haitoingiza nchi katika hali ya kisiasa isiyokuwa na uhakika zaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hiyo bbc.com/Swahili. Maswali hayo kwa Cyril Ramaphosa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemwambia Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kwamba mpango wa Brexit unaweza kupatikana bila ya kuandika upya mpango uliopo. Lakini wakati viongozi hao wawili walipokutana kwa chakula cha mchana mjini Paris, Bwana Macron amesema kwamba kila kitakachokubaliwa hakitatofautiana na makubaliano yaliyopo hivi sasa. Wazazi wa msichana maarufu kwenye mtandao wa kijamii nchini Pakistan, Qandeel Baloch, ambaye aliuawa mwaka 2016, wameshindwa kuwaombea msamaha watoto wao wa kiume ambao wanashukiwa kumuua ndugu yao wa kike.
Wazazi hao wameiambia mahakama kuwa wamemsamehe kijana wao kwa kile kinachodaiwa kuwa ni mauaji ya kulinda heshima. Kandil Baloch alipata umaarufu kwa kuvunja miiko ili kujieleza, hata ikiwa ni kwa kusambaza picha ambazo zinakinzana na maadili ya kwao. Mwandishi mwingine wa habari nchini Tanzania amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kutangaza habari za uzushi. Joseph Gandie pia anatuhumiwa kwa kumuibia mwajiri wake. Katika video iliyoonyeshwa kupitia kituo kimoja cha TV, mshukiwa huyo anadaiwa kutoa maelezo na kuonyesha vielelezo ambavyo havirandani na tukio. Hifadhi ya twiga imepiga hatua kubwa sana kwa wanyama walio warefu duniani kupata ulinzi ulio bora zaidi chini ya makubaliano ya biashara ya kimataifa kuhusu wanyama walio katika hatari ya kutoweka. CITES, nchi za Afrika Magharibi, Kati na Mashariki wanafadhili hatua hiyo kudhibiti biashara ya twiga na viungo vyao. Hatua hii imeidhinishwa wakati wa mkutano wa CITES unaofanyika mjini Geneva nchini Uswisi. Baadhi ya nchi za kusini mwa Afrika zinapinga hatua hii. Na mjini Kismayo katika jimbo la Jubaland kusini mwa Somalia, wabunge wamemchagua tena rais wa sasa Ahmed Mohamed Islam Madobe kwa muhula mwingine wa tatu. Madobe unayemwona hapa akiwa anakula kiapo ameshinda kwenye uchaguzi wa Jubaland ambao umezingirwa na utata baada ya upinzani kumshutumu rais huyu kuwa aliteua wabunge yeye mwenyewe. Serikali ya Somalia na Umoja wa Mataifa wamesema mchakato wa uchaguzi haukuwa wa haki. Baada ya kushinda, Rais Ahmed Madobe amesema serikali yake ni sehemu ya serikali kuu na kwamba atashirikiana nayo kikamilifu.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya
Ama kuhusu serikali, ndio serikali kuu ya taifa. Utawala wetu hautaki kujitenga na kutangaza uhuru. Sisi ni jimbo la Jamhuri ya Somalia. Tunataka kushirikiana kwa karibu na serikali ya muungano wa Somalia, kuishauri kwa maslahi ya taifa na watu wetu, kusonga mbele bila ya kuingiliwa kati kutoka nje.
Naam, rais mteule huyo wa Jubaland. Na sasa kuzungumzia zaidi tuungane na Bashkash Juksodai, mwandishi wetu ambaye anafuatilia kwa karibu kabisa siasa za Somalia, yupo katika studio zetu za Nairobi. Bash, karibu sana. Kwanza vitu vya mwanzo kabisa, Madobe rais ameapishwa, lakini upinzani wamepinga matokeo haya na wao wanataka wamefanya uchaguzi wao au kuhesabu kura zao, sio?
Ya, ndivyo kama unavyosema ya kwamba wapinzani kwa upande wao pia baada ya kutosikizana na tume ya uchaguzi ya jimbo la Kismayo wakaamua ya kwamba wafanye uchaguzi wao, na kwa hivi sasa tunapozungumza ni ya kwamba kuna marais wawili ambao wametangazwa katika jimbo hilo la Kismayo, na vile vile kuna mwingine ambaye anasema ya kwamba yeye atafanya uchaguzi wake kesho, ambaye yuko kwa upande wa upinzani na pia atajitangaza. Kwa hivyo hali ni tete kabisa katika mji wa Kismayo kwa hivi sasa tunapozungumza, kwa sababu tuna marais wawili ambao tayari wametangazwa na vile vile tuna wameapishwa. Kwa hivyo hii itakuwa ni jambo ambalo kwa hakika la kusikitisha sana, kwa sababu hawa
Na Madobe amesema yeye yuko tayari kufanya kazi na serikali ya Somalia. Serikali yenyewe inamuunga mkono rais yupi sasa kati ya hawa wawili?
Madobe anasema kwamba yeye kwa upande wake ako tayari kufanya na serikali kuu ya Somalia katika mji wa Mogadishu, lakini serikali yenyewe haimuungi yeye mkono. Ilikuwa inaunga mmoja wa hawa wapinzani, lakini hali haijakuwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivi sasa Madobe anaungwa mkono na serikali ya Kenya na wanajeshi wa Kenya ambao wako katika mji wa Kismayo ndio wanaolinda hiyo kiwanja ya ndege, ndio wanalinda sehemu mingi katika jimbo la Jubaland kwa hivi sasa. Kwa hivyo kuna vuta ni kuvute upande mmoja kutoka kwa serikali ya Kenya na upande ile nyingine kutoka kwa Somalia na nchi ya Ethiopia ambayo pia inataka kutumia bandari la Kismayo kama njia ya kuingizia bidhaa kutoka ulimwenguni, na vile vile Kenya nayo ina haja kwa kuwa ina mpaka na jimbo la Jubaland, na kwa hivyo hali ya usalama ni tete sana kwa sababu kama unavyojua mara kadha Al-Shabaab wameshambulia mji wa nchi ya Kenya na wanataka kutumia Ahmed Madobe ambaye wamekuwa wakifanya kazi naye kwa zaidi ya mwaka 7 sasa ili aendelee kuwa rais katika jimbo hilo.
Naam.
Hiyo ndio Kenya wanavyotaka kwa hivi sasa.
Bashkash Juksodai, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Asante sana. Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekuwa akihojiwa na wabunge kuhusu fedha zilizotumika wakati wa kampeni yake ya urais. Shinikizo zinamtaka aeleze kwa undani kuhusu utaratibu ambao umefichuka wa fedha zinazoingia kutoka kwenye akaunti yake. Ahmed Mohamed Madobe amechaguliwa kuwa rais wa Jubaland katika uchaguzi ambao umegubikwa na utata. Ameapishwa mara tu baada ya kutangazwa kama mshindi, lakini serikali ya Somalia na Umoja wa Mataifa wamesema mchakato wa uchaguzi haukuwa wa haki. Umasikini na aibu ya kupata hedhi inawaathiri wasichana wengi. Inakadiriwa mmoja kati ya wasichana 10 barani Afrika watakosa kwenda shule wakati wa hedhi kila mwezi. Umasikini unawafanya wengi wasiweze kumudu bei ya sodo na umesababisha wengi kugeukia sindano za upangaji uzazi ili kuzuia hedhi. Roda Odhiambo anatuarifu zaidi kutoka Namibia.
Inatumika kuepuka mimba. Lakini nchini Namibia, baadhi ya wasichana wadogo wanatumia sindano hii ya upangaji uzazi kwa sababu tofauti. Hii ni kwa sababu wakati wa hedhi kwao inaonekana kama jambo la aibu, na kwa maana hiyo swala hilo huwa siri. Kupata hedhi siyo tu jambo la aibu, lakini ni kuwa pia wengi wao ni maskini na hawana uwezo wa kununua sodo. Mmoja wao ni Namasiku aliyepata hedhi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 12. Na kila baada ya siku 28 anatumia kile anachoweza kupata kuficha mzunguko wake wa hedhi kila mwezi.
No, she was not able to buy.
Mama hakuwa na uwezo wa kununulia sodo. Aliniambia kwamba nitumie kipande cha godoro hadi pale atakapoweza kuninunulia sodo. Kama sikuwa na godoro, karatasi ya shashi ama hata gazeti, wakati mwingine ningetumia nguo nzee.
Kwa sababu mamake Namasiku hawezi kumudu bei ya sodo kwa binti yake, wakati mmoja alimpeleka hospitalini ili apewe dawa ya kudhibiti mfumo wake wa hedhi.
Nilimshauri binti yangu atumie njia za kuzuia mimba, lakini sasa hivi kuna watu wanamsaidia.
Sindano hizi zinapatikana bila malipo katika hospitali zote za umma kwa wasichana ambao wanajihusisha na ngono. Wale walio chini ya umri wa miaka 16 lazima waongozane na mzazi au mlezi. Katika upande mwingine wa mji na kutana na msichana mwenye umri wa miaka 17, Ndapewa. Amekuwa akitumia sindano kwa mwaka sasa.
Mimi hupata hedhi yangu mara tatu kwa mwaka. Naona ni kama nina shida.
Sindano hii ina dawa maalum ya homoni. Ukichomwa nayo mwilini, inazuia mfumo wa yai ndani ya mwili wa mwanamke na kubadilisha mzunguko wa hedhi. Daktari nguli wa magonjwa ya wanawake John Kisab anasema hata kama faida za mbinu za kuzuia mimba ni nyingi, njia hiyo haipaswi kutumika kuzuia hedhi.
Sababu ya hizo kupatikana kwa urahisi na kutumika duniani kote ni kwamba utafiti umebaini kuwa ni salama kutumia. Nadhani mtu anapoenda kuona daktari ama kwa kliniki na kusema kwamba anataka mpango wa uzazi ndiposa asipate hedhi, inaashiria kwamba tunahitaji kuhamasisha na kuelimisha kwamba sababu kuu ya mpango wa uzazi sio kuepuka hedhi.
Wanaharakati wametoa wito kwa serikali kuondoa ushuru kwa sodo pamoja na kusambaza bila malipo kwa wale wasioweza kumudu.
Lazima tuwe na serikali ambayo wanaweza kuenda kuona vile bei ya pedi itaenda chini.
Wengi hapa nchini Namibia watafurahishwa na hatua hiyo bila shaka, hasa ikizingatiwa kuwa ni wanawake maskini zaidi wanaopatwa na kadhia hiyo. Roda Odhiambo, BBC Namibia.
Na baada ya miaka mingi ya vita nchini Uganda, nchi hiyo inapambana na maradhi ya akili. Inakisiwa kwamba zaidi ya 90% ya watu wenye matatizo ya akili kamwe hawatopata tiba. Lakini shirika moja linalofahamika kama Comfort Dog Project, yaani mpango wa mbwa kufariji watu, linajaribu kubadilisha hali hiyo. Diajin anaelezea zaidi kutoka Kampala katika maelezo yanayoanza na mwathiriwa wa vita Filda Akumu.
Mbwa huyu aliokoa maisha yangu. Kama asingefanya hivyo, ningekuwa nimekufa.
Filda alitekwa nyara na kulazimishwa kujiunga na kundi la waasi kaskazini mwa Uganda alipokuwa na umri wa miaka 13. Alishuhudia maovu na kaka zake wakiteswa na kuuawa.
Niliporudi nyumbani, nilikuwa na jinamizi la kutisha kuhusiana na namna kaka zangu walivyouawa na mateso aliyoyapata nikiwa nimezuiliwa.
Alipewa mbwa na mpango wa mbwa kuwafajiri watu. Shirika hili lisilokuwa la serikali huwachukua mbwa koko na wale walioachwa na wenyewe na kisha kuwatumia kutoa tiba kama wanyama wa kuwafajiri watu waliotumika wakiwa watoto kama wanajeshi, wakiwa na matatizo ya kihoro na msongo wa mawazo.
A dog that has suffered should be able to help someone who has gone through trauma.
Mbwa aliyeteseka anaweza kumsaidia mtu aliyepatwa na kihoro.
Francis aliyejipata kipofu kufuatia mlipuko wa bomu kijijini alipokuwa na umri wa miaka 12, aligundua uwezo wa mbwa kuweza kuponya wakati wawili walifanya urafiki naye na kuanza kumwelekeza kwenda shule.
I felt dogs can help people rehabilitate their psychological conditions so that they gain confidence and also overcome depression.
Mbwa wanaweza kuwasaidia watu kupona maradhi ya kiakili na kuweza kujiamini na kuepuka msongo wa mawazo.
Alisomea saikolojia na kuanza mpango huu mwaka 2015. Wakati wa matibabu ya miezi 5, wanaomiliki mbwa hujifundisha kuwatunza mbwa wao. Kundi pia hupata mafunzo ya kina ili kusahau kihoro kupitia ushauri, kusahau masaibu yao ya zamani. Lakini bado ni changamoto kwa mpango kukubalika.
In northern Uganda, people use dogs for hunting, guarding homes, and also they look at dogs as useless.
Kaskazini mwa Uganda watu hutumia mbwa kwa uwindaji, kulinda nyumba zao na huwaona mbwa kama ovyo.
Ingawa Wizara ya Afya ya Uganda inakadiria kwamba 70% ya watu wa kaskazini mwa Uganda wana kihoro kupitia vita, bado ni mwiko kuzungumzia matatizo ya kiakili. Lakini polepole mambo yameanza kubadilika. Kama njia moja ya tiba, Filda anasaidia katika shughuli za kuwatibu wanyama na kuwaelimisha watu kuhusu mafunzo ya mbwa na haki za wanyama.
Nilikuwa na maisha magumu, lakini sasa nikiwa na Lokoloma hayo yamebadilika. Sasa ni rahisi.
Filda Hakimu huyo akikamilisha taarifa ya Diajin kutoka mjini Kampala. Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo tutaona jinsi wanawake wa Sudan wakijiandaa baada ya kuanzishwa kwa ligi mpya kabisa ya kandanda ya wanawake kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, na sasa kwa habari za michezo twende kwake Beryl Wambani. Karibu sana.
Asante sana Salim. Timu ya Tottenham iko katika mazungumzo na timu ya Bruges ya Ubelgiji kuhusu uhamisho wa kiungo mkabaji wa kutoka Kenya Victor Wanyama kwa pauni milioni 9. Wanyama mwenye miaka 28 alijiunga na Spurs mwaka 2016 kwa kitita cha pauni milioni 11 kutoka Southampton. Ikiwa mkataba huu utatiwa saini, basi Wanyama na Mbwana Samatta wataendeleza utani wa jadi katika ligi ya Jupiler ambako Samatta huchezea Genk. Wanyama alicheza mara 13 pekee katika ligi ya England msimu uliopita baada ya Harry Winks kurejea uwanjani baada ya kuwa majeruhi. Spurs kumsaini barobaro Tanguy Ndombele kwa rekodi ya pauni milioni 54 pia imeonekana kuathiri nafasi ya Simba wa Muthurwa. Huyu hapa Victor Wanyama. Sudan itazindua ligi yake ya kwanza ya kandanda ya wanawake mwezi ujao. Hali hii inasemekana isingetokea miezi 6 iliyopita wakati nchi hiyo ilipokuwa bado chini ya utawala wa Jenerali Omar al-Bashir. Afisa wa shirikisho la kandanda nchini humo amesema anatarajia michuano ya timu 18 itaanza wiki ya kwanza ya Septemba.
Ni timu ya wanawake ya Tahad ikifanya mazoezi. Mapema mwezi ujao watakuwa kwenye michuano ya ligi ya Sudan kwa upande wa wanawake kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini safari yao ya kufika hapa haijawa rahisi.
قبل الثورة ما كنا بنتخيل، يعني قبل سنة من الآن ما كنا بنتخيل إنه، يعني ما كنت متوقعة إنه أنا أكون في فريق سيدات وأمارس رياضتي اللي أنا بحبها من زمان، لأنه كانت الحاجة دي يعني على قيود وعلى إنه المرأة ما ممكن إنه تمارس.
Mwaka mmoja uliopita kabla ya mapinduzi, nisingewahi kufikiria kwamba ninaweza kucheza katika timu ya wanawake ya kandanda au hata kushiriki katika mchezo ninaopenda. Kulikuwa na vikwazo vingi mno kwa wanawake wa Sudan na hatungeweza kucheza kandanda.
Kuapishwa kwa kiongozi wa serikali ya mpito siku ya Jumatano kumeleta matumaini kuwa haki za wanawake zitazingatiwa zaidi.
Kila mtu anatazamia mwanzo mpya na sasa hivi tuna mtazamo mpya.
كامل. ولكن الآن الناس تتطلع لواقع جديد، تتطلع لرؤى جديدة، لطموحات جديدة.
Jamii sasa inaonekana kukubali zaidi wazo hili na kukubali zaidi ushiriki wa wanawake katika maeneo yote ya maisha.
المجتمع قابل لأنه يتقبل هذه الفكرة، يتقبل وجود المرأة في كل المجالات.
Soka la wanawake kwenye bara la Afrika limeshuhudia mafanikio makubwa. Katika kombe la dunia la mwaka huu, nchi tatu kutoka Afrika ziliwasilishwa huku Cameroon na Nigeria zikifika hatua ya matoano. Na mwaka ujao, kombe la mataifa la Afrika kwa wanawake litafanyika kwa mara ya 12 huko Sudan. Wachezaji wanatumaini kwamba siku moja mafanikio ya ligi yao ya nyumbani yatawasaidia kupiga hatua sio tu ndani bali pia nje ya Afrika. Esther Muhisa, BBC.
Na sasa kwa taarifa za tanzia. Aliyekuwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ghana, Nottingham Forest na Bristol Rovers Junior Agogo amefariki dunia akiwa na miaka 40. Agogo alianza kusakata soka la kulipwa na Sheffield Wednesday. Alichezea timu ya taifa Black Stars mara 27 na kufunga magoli 12. Aliugua kiharusi mwaka 2015 na kumsababishia kupoteza uwezo wa kuzungumza vizuri. Ni hat-trick yake katika mashindano ya AFCON ya mwaka 2008 iliyowapa Ghana ushindi dhidi ya Nigeria ilimfanya kuwa na umaarufu mkubwa. Na tukimalizia, tuelekee Marekani ambapo wanariadha wameonywa na wakuu wa shirikisho la riadha Marekani kwamba wataadhibiwa ikiwa watatumia jukwaa la mashindano ya Olimpiki mwaka ujao katika harakati za kuonyesha hisia zao za kisiasa. Tayari wanariadha wawili wa Marekani wanatumikia adhabu ya miezi 12 kwa kosa hili. Ni hayo tu katika michezo, na kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, tuangalie ujumbe wako. Tumepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa ya Kampala kuhusiana na mbwa kuwaliwaza binadamu. Bundala Tabu anasema kwa mtazamo wangu mpango huu hauna maana, bora wangetafuta tiba kamili. Bundala ndio nadhani hivyo. Bilali Said anasema kweli njia hiyo husaidia. Mbwa wangu anasema hunifariji sana wakati nikiona hasira zangu, kama vile anajua nikiwa na wakati mgumu. Henry Kideula anasema mbwa kuwafariji watu wenye matatizo ya kiakili, hili ni jambo jipya, tusubiri na tuone. Naam, na wewe kama una ujumbe wako vile vile unaweza kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii Twitter na hata Facebook. Habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata pia katika tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, matangazo yetu ya televisheni yanapatikana hapo, habari za michezo na makala za kusisimua kabisa zipo hapo, na hali kadhalika habari zilizovuma mitandaoni zinapatikana katika ukurasa wetu huu, zote kwa lugha ya Kiswahili. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekuwa akihojiwa na wabunge akijibu maswali makali kuhusu fedha zilizotumika wakati wa kampeni yake ya kuwania urais. Yumo katika shinikizo kubwa la kumtaka aelezee fedha ambazo zimetumika baada ya kufichuka taarifa za kibenki zinazoonyesha fedha zilizoingia na kutoka katika akaunti yake wakati wa kampeni ya urais. Ahmed Mohamed Madobe amechaguliwa kuwa rais wa Jubaland katika uchaguzi uliokuwa na utata. Ameapishwa mara tu baada ya kutangazwa kuwa mshindi, lakini wapinzani wamekataa. Naam, mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.